Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Mtazamaji wa Kidani Stars, nipo na Jimmy Kindoki akivalia uzi wenyewe, uzi wa nyumbani wa Yanga Afrika,
Uzi umenyoka. Uzi wa kidigitali, uzi wa kisasa, uzi wa kihistoria. Yeah.
uzi ambao utasaulika,
Uzi ambao sio tu kusahaulika, uzi ambao hauwezi ukaisha ubora wake, hauwezi ukaisha quality yake.
ubunifu wa hali ya juu.
Bunifu wa hali ya juu, lazima tumpongeze Sheria Ngowi. Unajua Yanga imepambania uhuru wa nchi, umeelewa? Sasa baada ya uhuru kupatikana, kuna baadhi ya majengo yamebaki kama sehemu ya historia ya nchi. Sasa hivi unafahamu Yanga inasajili wachezaji kutoka maeneo mbalimbali. Sasa wale wachezaji wanawezaje kujifunza historia ya Tanzania? Ndio tunawapeleka kwenye maeneo ya historia, lakini bado tunawawekea kwenye jezi. Mchezaji anapovaa jezi anaelezwa kwamba huu ni mnara, huu ni nini, hii ni picha ya Bismini. Kwa hiyo vitu kama hivyo mchezaji anakuwa anaelewa, anajifunza taratibu historia ya nchi. Sisi tunachofanya tunaitransform au tunaitransfer ile knowledge ya historia ya Tanzania kupeleka kwenye mataifa mbalimbali. Tunakwenda klabu bingwa. Nani ambaye hataki kujua historia ya Yanga, hataki kujua historia ya nchi? Yote imewekwa humu. Kwa hiyo tunaposema tunatengeneza uzi, hatutengenezi tu kijani na njano. Tunatengeneza na visual concept kwamba hii jezi iwe inazungumza zaidi. Hatuweki tu rangi nyekundu au rangi nyeupe afu hapo unaweka si kampuni ya kubeti umemaliza. Huo sio ubunifu. Hata mimi naweza nikafanya. Hata mimi nikichanganya tu kijani na njano najua napata rangi gani, napachika. Huwezi kufanya hivyo. Yanga lazima tuone kuna akili imetumika.
Lazima uweke ubunifu.
Ndio jezi za sasa hivi. Jezi ambayo inatumia art, sanaa kutengenezwa. Haitengenezwi kwa sababu kuna kiwanda. Lazima kuwe kuna sanaa ndani yake. That's why unaona mtu ameumiza kichwa. Na mimi niseme kitu chochote duniani kinachobuniwa kwa mara ya kwanza hakijawahi kuwa kibaya. Umenielewa? Yaani mtu aliyetengeneza, aliyebuni hii kidani sio mbaya, kwa sababu hakuna nyingine. Ili iwe mbaya lazima uifananishe na nyingine. Sasa hii utaifananisha na ipi? Si umeelewa? Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni kitu cha kuheshimiwa, lazima tuwapongeze wabunifu wetu wa ndani.
Hii wanasema ni zaidi ya Royal Tour hii.
Of course, sasa ndio maana nikakwambia mama ameshazunguka kwenye Royal Tour, amefanikiwa.
Inazungumza.
Na sisi Yanga tunaanza kuitengeneza Royal Tour. Umeelewa? Kwa kutumia sasa jezi yetu inakuwa sema, unakumbuka wakati Simba inakwenda klabu bingwa, Yanga inakwenda klabu bingwa, tuliandika Visit Tanzania. Unaelewa kwa sababu gani? Tulikuwa tunajaribu kuambia watu watafute Tanzania wajue ni nchi ya aina gani. Sasa tushawaambia Visit Tanzania, alafu uambie Tanzania kuna nini? Visit Tanzania maana yake sasa tunaendeleza kuambia Tanzania ina 1 2 3. Ndio tumewekea huko.
Waje waone Mikindani, waje waone askari.
Sehemu zote hizo ni za kihistoria. Ukienda unaambiwa kabisa hapa iliwekwa kwa sababu hii, hapa iliwekwa kwa sababu hii. Yeah.
Bwana Jimmy, Yanga hii wanasema bila pre-season mambo amefanya, lakini bila mechi ambayo inaweza ikawacheze na under 20.
Tumecheza mechi, tumecheza mechi, tumempiga mtu goli 5.
Under 20. Under 20.
Sijawahi kuona transit ni under 20 hata siku moja. Hawanaga under 20.
Lakini wanasema level ya mashindano ambayo mnaenda, mashindano ya klabu bingwa ni kama mashindano ambayo inabidi umpate mtu ambaye kidogo kama ameshiba shiba hivi.
Mimi ni mwalimu, sawa eh? Mwalimu wa mpira wa miguu, umeelewa eh? Ninapokuwa nataka kutengeneza kitu changu hasa kwenye pre-season, wanahitaji aina zote za mechi. Nahitaji mechi ngumu, nahitaji mechi nyepesi, na kila mechi inakuwa na maana yake. Hatuangalii sana ushindi. Kwa hiyo kwa kuwa tumecheza tumepata goli 5, umeelewa eh? Si haba, Mayele katetema mara 3, si haba. Mimi nikwambie tu kitu kimoja. Hii Yanga hata icheze na nani? Si tulicheza hapa. Yanga ilicheza hapa kabla ya hawa kuja. Tulicheza tukaondoka na unbeaten record. Sasa wamekuja hao wanategemea kuna nini? Washa wazurure wakija hapo watazikuta goli zao 3 4. Tarehe
Lakini Simba wanasema wanafanya pre-season nzuri sana.
10.
Neema kubwa sana kwenye mchezo wenu wa ngao ya jamii.
Wanasema pre-season nzuri huwa haisemwi. Pre-season nzuri tunataka tuone matokeo yake uwanjani. Kwa hiyo wao wazunguke, wakija hapa Dar es Salaam wataikuta timu haijabadilika. Uzuri timu yetu si haijabadilika.
Wao ndo wamebadilisha hivyo, unabadilisha karibia 80% ya timu, hauwezi kufanya vizuri. Mwisho wa siku utakuwa ndo unatafuta muunganiko, si mchezaji huyu hajazoea mazingira. Sisi hiyo tulishavuka.
Jimmy, nataka nijue kauli yako kuelekea hii wiki ya mwananchi. Wiki ya mwananchi unawaambia nini wana Yanga ambao wanakutazama hivi sasa?
Kwenye wiki ya wananchi, wiki ya mwananchi ni wiki ya kihistoria kwa klabu ya Yanga kwa sababu ndio sherehe yetu tunaifanya kila mwaka, na ni wiki ambayo tunakwenda sasa kuoneshwa kile kilichopikwa kwa msimu huu, kwamba hii sasa ndio Yanga yetu. Yanga yenu hii hapa, itazameni. Kwa hiyo ni wiki ambayo sitarajii kumwona mwana Yanga anamtazama Aziz Ki kwenye TV, sitarajii kumwona mwana Yanga anamtazama labda Kambole kwenye TV, maanake tutawaona wanakuja uwanjani. Kwa hiyo kama upo mkoani tarehe 6 bado ni mbali, wajipange waje wawatazame wachezaji wao. Ni wiki ambayo haupaswi kuikosa. Yeah.
Bwana, shukrani sana Jimmy.
Imeisha hiyo.